Ni kwa polisi katika kaunti ya Laikipia wanasaka kundi la wachungaji mifugo wanaodaiwa kumjeruhi mfugaji kwa kumpiga risasi katika eneo la Laikipia Magharibi. Lucy Wamboi Jennings alivamiwa katika shamba lake na wachungaji haramu wa mifugo ambao walimwacha akiuguza majeraha kichwani na mkononi.
Katika hospitali ya Baba Mtakatifu Benedict wa 16 eneo la Nyahururu, Lucy Jennings anaendelea kutibiwa majeraha ya risasi anayodaiwa kuyapata wakati wa shambulizi lililotokea mapema Jumapili asubuhi alipokuwa akielekea kanisani. Shambulizi hilo linadaiwa kutekelezwa na wafugaji mifugo ambao yasemekana walivamia shamba kubwa la Jennings lililoko kilomita chache kutoka mji wa Rumuruti. Kulingana na familia yake, hii sio mara ya kwanza kwake kushambuliwa.
Sasa tukiwa family tuko na huzuni sana, kwa sababu hata iko wakati hakuwa anaenda kanisa, hakuwa anatokea, akitaka kutokea anaita boda ndio asijulikane anatokea.
Familia yake inasema shamba hilo limekumbwa na mzozo wa umiliki kati yake na wafugaji mifugo wanaosemekana kutekeleza uvamizi huo, huku juhudi za kuwafurusha zikiishia mahakamani.
Hiyo shamba ni ya dada yangu. Hiyo msungu Jennings alikuwa ameoa dada yangu. Mimi nimelelewa hapo mkiniona hivi, na hiyo mzungu na bibi yake wakaaga wakawasha watoto yao. Mnyang'anyifu sasa akaingia, ametuletea shida.
Na tunaomba serikali sana ituangalilie maneno, kwa sababu hiyo ni haki yake, shamba ni yao, taito wako naye, lakini wanaendelea tu bado kumsumbua, na ni watu wanajulikana, si ati wajulikani, wanajulikana.
Inaripotiwa kwamba mashambulizi kama hayo yanayochochewa na mzozo kati ya wafugaji haramu na wamiliki wa ardhi yamekithiri katika eneo hilo, huku wakazi wakitoa wito wa usalama kuimarishwa.
Mwaka uliopita hakuna mavuno ilifuniwa katika shamba. Sasa ndio tunaomba serikali hii iwe ya mwisho, wachukue hatua ya mwisho na tuangalie.
Naomba serikali yetu ya Kenya hii atuokoe, angalia maslahi ya wananchi ya Kenya.
Vitengo vya usalama vimetakiwa kukabiliana na visa vya ujangili na mizozo. Kamchemenza, Darubini.